Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Mwalimu wa neno la Mungu hapaliki wala hapapakuliki kama peponi, asemavyo dada yetu Wagala kutoka huko nchini Sweden. Ndugu yangu Mwakilembe, upo?
Nipo bwana.
Huku tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo tu Mwakilembe huko tutokako. Santiago nakwambia amani amani kama mbinguni, lakini huko Afrika Magharibi amani hiyo hakuna. Ndugu yangu Ita Benson Mwakilembe, amani hiyo hakuna. Vipi bwana Mwakilembe, vipi?
Tupo bwana. We ndugu zako wanasema Afrika ni mali yao na wewe umekaa kimya tu.
Sasa mimi nakaaje kimya tena? Kwani si mali yao? Kwani sio mali yao?
Aya, we. Kwa hiyo sisi ni mali ya manyangunyangu.
Kwani Afrika ni mali ya nani?
Sasa kiwa hiyo ya kwetu.
Ya kwako kivipi? Wewe ndio unamiliki misitu, unamiliki migodi,
Hapana.
unamiliki bahari, unamiliki madini huko Kongo. Afrika Kusini unamiliki wewe.
Hapana.
Wewe ndio umeweka mfumo wa kidemokrasia.
Hapana.
Mabenki na mabenki haya ni unamiliki wewe.
Si mimi.
Katiba ndio uliandika.
Hapana.
Uhuru ndio ulitupa wewe.
Basi nimekoma bwana.
Sasa ukisema Afrika ni ya kwako, wewe ni Mwafrika tu, lakini Afrika sio ya kwako wewe. Wewe umepewa uhuru mmoja, uhuru ambao uko nao wewe ni mmoja tu.
Upi?
Uhuru ambao wewe umepewa Mwakilembe na wengine wote ni uhuru mmoja tu. Uhuru wa kuishi na kuishi tu basi. Haijalishi unaishi kwa amani, kwa furaha, lakini wewe kuishi tu basi. Lakini Afrika sio ya kwako, Afrika na wenyewe. Na wenyewe pia sisi wenyewe ni wao ambao wanamiliki mifumo ya kipesa, ambao hawatukopesa, wanamiliki misitu, wanamiliki migodi, mifumo ya kiutawala wametupa wao, kila kitu ni wao, tunawaimba wao, tunafanya kuwafurahisha wao. Hao Mwakilembe ndio wenye Afrika yao. Marekani, Umoja wa Ulaya na wengine. Nyinyi huku mshakubali wenyewe. Kwani mmelazimishwa? Kwani nani wewe umezuiwa
Kufanyaje?
kujitawala? Nakuuliza wewe umezuiwa kujitawala?
Hapana.
Sasa una shida ni nini? Yaani umekuwa na wewe Mwakilembe bwana, na wewe bwana Mwakilembe. Mwakilembe, Afrika ni ya kwetu, lakini uhuru ndo hatuna.
Ndo hapo sasa.
Uhuru ambao tumepewa ni uhuru huo huo, uhuru wa michongo michongo, uhuru wa kuungaunga, uhuru wa kumbwela mbwela. Tupo kama tupo, tunaishi kwa kufuata matakwa ya wakubwa zetu Marekani na Ufaransa na Umoja wa kwa ujumla. Ndio maana Vladimir Putin yuko vitani, na wachache wanaojitokeza kutupambania tunawaua wenyewe.
Aha.
Yaani wachache wanaosimama na sisi kutupambania huwa tunawaua wenyewe. Tunashirikiana na wazungu kuwaua wakombozi wetu, kama ilivyo kwa Thomas Sankara walivyomuua. Sisi ndio tulimuua Sankara Mwakilembe
Ndio.
kwa kushirikiana na wazungu.
Ndio.
Ndio tulimuua nani wa Haile Selassie kwa kushirikiana na wazungu.
Ehe.
Ndio tumemuua mzee wetu hapa kwa kushirikiana na wazungu.
Aha.
Ni sisi wenyewe wa Afrika kwa sababu ya uroho wa madaraka na vipesa pesa. Umaskini wa akili, mitumbo mikubwa, tuko maofisini tumekaa tumeegemea tuma viti tunazunguka, tunasubiri muda uende tukapumzike. Hakuna cha maana Afrika. Korea Kaskazini unanyongwa. Na kwa hivi Mwakilembe, akija Kim Jong Un hapa, akija Kim hapa akakaa pale Ikulu pale, akakaa kidogo tu, akamwambia naombeni nyara hizo, naombeni hizo document. Naomba document tapu. Yaani hapo amekaa kama saa 4 ana, ukampelekea document, akasoma kichwa cha habari ya document tu. Anakwambia wewe ni kanyonge huyu, kanyonge huyu, kanyonge. Hapo hajasoma ndani. Amesoma kichwa cha habari, kanyonge huyu, kanyonge yule, kanyonge. Rushwa.
Ehe.
Tuna mbwela mbwela tu Afrika. Mwakilembe ni mimi basi niwaalike ndugu zetu wale wote ambao wako tayari kujiunga na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Maarifa hayana umri, dini, kabila wala cheo. Maarifa ni kwa kila mtu. Tuwaalike kujiunga. Hii ni namba ya WhatsApp Mwakilembe, wapige WhatsApp tu 0787145265. Kwa hiyo umenielewa sasa?
Nimekuelewa.
Ulikuwa unasemaje? Sijakuona, ulikuwa unasemaje bwana?
Mbona kijana wako nasikia amewaonya NATO wasijaribu kuingilia Niger kwa sababu wakifanya hivyo basi wanachokitafuta watakipata, ambaye sio mwingine ni IBRAHIM Traore, kijana huyu machachari wa kijana wa Thomas Isidore Noel Sankara amewaonya kuwa msijaribu NATO, msijaribu, na hapa hamtafanya kama mlivyofanya Libya mkamuua Gaddafi, msijaribu kufanya hivyo. Sasa ikanishangaza kidogo, ni ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu wewe tumezoeaga kuwa NATO hao ndo wakubwa sijui nini, lakini sasa kupata mtu jasiri anaweza kaongea hivyo do. Sasa sijui wewe unalizungumziaje hilo bwana?
Nani alisemaga siku moja kwamba kuwa kiongozi lazima uwe na chembe chembe za ukichaa? Ni Thomas Sankara nani? Au ni Kwame Nkrumah?
Kwame Nkrumah. No.
Kwamba lazima uwe na
No, ni Thomas Sankara.
Thomas Sankara, lazima uwe na chembe, uwe na ukichaa fulani hivi.
Ni Sankara aliongea.
Uwe na ukichaa fulani hivi. Mamlaka tumepewa Mwakilembe. Mtu ambaye anafanya upumbavu unamuonya tu.
Mhm.
Kuonya sio lazima uwe na cheo kikubwa, sio lazima uwe na jeshi kubwa, unamuonya tu. Haijalishi, unamuonya tu kwamba asije akajaribu,
Aha.
asije akajaribu. Kipindi hiki ambacho mataifa NATO yenyewe imeshakuwa weekend. NATO is so weak. Imekuwa weekend and weekly. Umeona? NATO imekuwa weekend and weekly. Kama imekuwa dhaifu vibaya sana. Vladimir Putin ametunyoshea njia. Niliwaambia Mwakilembe na nawaambia tena, na wewe nakwambia, kawaambia na viongozi wako kwa kwenu kwamba Vladimir Putin ametunyoshea njia, fuateni.
Mhm.
Fuateni. Ameinyoosha Vladimir Putin Ulaya. Ameonyosha vibaya, amewaharibu vibaya, amevurugwa.
Eh. Aha.
Stoltenberg mwenyewe amekubali mapigo.
Eh.
Mpwa wa John F. Kennedy, rais wa Marekani, anaitwa Robert John Robert Nancy Junior huko, mgombea urais wa Marekani wa sasa, amesema kwamba pia na yeye kwamba Marekani inatakiwa iache upuuzi, sababu unaenda unashindanaje na taifa ambalo linakuzidi kwa nyuklia?
Mhm. Aha.
Unashindanaje na taifa ambalo limekuzidi vitani? Acheni huo ujinga. Stoltenberg mwenyewe amekaririwa akitamka mahali ya kwamba amesema yangu Mwakilembe, mimi si nisemeje?
Aha.
Si nisemeje, lakini ndio hivyo. Stoltenberg ambaye ni mkurugenzi wa umoja
Wa NATO.
wa NATO amesema kwamba
Mm. Mm.
Ukraine hawezi vita tena, zaidi ya hapo akubali tu mazungumzo na akubali kuiachia majimbo yake,
Aha.
akubali baada ya kipigo cha muda mrefu.
Eh.
Mwakilembe, kipigo kinaendelea,
Mhm.
kipigo
Kinaendelea.
kinaendelea. Sawa.
Eh.
Sasa kama Stoltenberg amekubali, wakina Gregory McAnally wamekubali Marekani, sawa, viongozi mbalimbali wamekubali kwamba Urusi sio mtu wa kawaida, sawa.
Eh. Eh. Eh.
NATO imeshindwa pale, imeshindwa sasa hivi, nataka ihamie wapi?
Aha.
Ihamie Afrika. Wanataka wahamie Afrika Mwakilembe,
Wanahamia Afrika kufanya nini?
si Afrika Magharibi?
Hapo ni njaa.
Kwa nini nasikia baadhi ya makamanda wa NATO wanataka wahamie Afrika Magharibi?
Sasa.
Na usiku kwa
Eh.
mkeo Wagner wameongeza vikosi vyao,
Mhm.
vikosi vimeongezeka vya Wagner ndani ya Niger. Na unaambiwa Mwakilembe, unaambiwa sitakuwaje, unaambiwa tayari Wagner ule mji mkuu wa Nigeria, Lagos sijui wamesha upoti huko mikononi mwao, yani wameshaiangalia Nigeria yote, wamemaliza.
Eh. Eh. Okay.
Wagner hao wote wamemaliza, na wameshatuma ndani ya Wagner, baadhi ya Wagner wako ndani ya Nigeria, wamesha yani yote
Eh. Eh. Mhm.
yote.
Mbona ni kimbembe ngurumbembe hapo?
Ni kimbembe ngurumbembe indama jali mwenda. Kimbembe ngurumbembe indama ejali umwenda. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, sasa watafanyaje? Watafanyaje? Ndugu yako kijana huyu IBRAHIM TRAORE. IBRAHIM TRAORE ni kijana ambaye ameamua sasa kusimamia ukuta.
Ndio.
Kuwaonya NATO na waonya, amesema NATO wasijaribu tena kufanya makosa ambayo waliyafanya nchini Libya. Wasijaribu tena kufanya makosa ambayo waliyafanya nchini Libya. Zama zimebadilika. Yaani tunajifunza kupitia makosa. Hamtatuchezea tena. Sisi sio wapumbavu. Sisi sio wapumbavu. Kijana huyu ameingia madarakani mwaka 2022. Bwana mmoja aliuliza, sasa inakuwaje? Mbona hana cheo? Mbona ana cheo kidogo? Hivi Mwakilembe nani kijana? Ni lieutenant nani? Au ni captain? Ni captain?
Captain, yes, nafikiri ni captain.
Ni captain. Sasa mmoja akaniuliza, sasa Mpoki inakuwaje? Mbona cheo hana? Sasa kwani mapinduzi? Yaani kumbe watu wanaamini kwamba mapinduzi lazima wafanye mtu ambaye yuko juu pale juu.
Na kweli hilo swali nataka kukuuliza pia, kwa sababu watu wanaamini ili mtu afanye mapinduzi lazima awe ni nini? Ni CDF.
CDF.
Mkuu wa majeshi yani ndo hivyo.
Ndo wakisema bwana ni balaa Mwakilembe.
Watu wote wanaamini kuwa Traore, wengi wanajua ni alikuwa ni mkuu wa majeshi. Wanaamini Assimi Goita alikuwa mkuu wa majeshi, wanaamini Mamadi Doumbouya alikuwa mkuu wa majeshi. Ndo wengi wanajua hivyo.
Kuwa mkuu wa majeshi sio kufanya mapinduzi. Kuwa mkuu wa majeshi ni cheo tu.
Yeah.
Na mapinduzi yanaweza akafanya mtu yoyote yule. Mtu yoyote anaweza kufanya, mtu yoyote yule anaweza kufanya mapinduzi on behalf of the country. Kwa niaba ya taifa. Na wakati mwingine hata wakuu wa majeshi wenyewe wanaweza kuona hii haijakaa sawa.
Ndio.
Unaweza ukaona mkuu wa majeshi ni mpumbavu tu, yupo yupo tu, anapinduliwa vile vile. Lakini pia huenda pia wakuu wa majeshi wa taifa la Niger, la Burkina Faso waliridhia kijana.
Ndio.
Sababu unafanya mapinduzi, okay, wewe ni mkuu wa majeshi, sawa. Unapofanya mapinduzi una akili ya kuendesha nchi.
Ndio hapo sasa.
Shida sio kuwa ukuu, sio kuwa mkuu wa majeshi. Basi shida ni kwamba je, unataka kufanya mapinduzi, lakini je, una akili na utashi na ujasiri wa kuongoza nchi? Anayefanya mapinduzi ni yule mtu ambaye mwenye ujasiri na utashi na akili ya kuongoza nchi bila kuangalia cheo chake. John Okello alikuwa na cheo gani?
Okero. Sijui.
Mapinduzi ya Zanzibar. Alikuwa na cheo gani Okello?
Sijui.
Sio, alikuwa hana chochote kile. Mluga lugha tu. Mwenye asili ya Uganda.
Ndio.
Sawa? Ndo aliyefanya mapinduzi ya Zanzibar. Sawa? Haya. Idi Amin Nduli dada Uganda alikuwa na cheo gani? Alikuwa na cheo gani Idi Amin dada Uganda?
Kawaida tu.
Mpishi wa jeshini. Alikuwa mpishi wa jeshini. Baadaye akajiita kwamba eti yeye akasema kwamba yeye nani? Akajiita Field Marshal eti. Kwa ni mpishi wa jeshini. Akafanya mapinduzi, sawa? Kidogo Mobutu alikuwa na kacheocheo kidogo.
Maana yule alikuwa kanali yule.
Kidogo. Mobutu alikuwa na kacheo kidogo.
Hata
Sawa? Haya. Nenda wapi Mwakilembe, nani yule anaitwa nani yule?
nenda hata Libya Gaddafi.
Gaddafi.
Alikuwa ni kanali, colonel.
Haya tena Gaddafi yuko mmoja anaitwa Valentine Strasser.
Yes, Strasser, yes.
Aliingia madarakani na miaka 29. Alikuwa na cheo gani? Okay. Shida sio cheo, shida ni utashi wa kuongoza nchi. Kama ambao wana vyeo vikubwa ni wapumbavu, wa nini sasa? Wa nini? Lakini pia wakubwa wenyewe pale Burkina Faso Wakubwa wake wamemwona kijana anaweza, kijana tangulia mbele, fanya wewe mapinduzi, sisi tumeshazeeka, fanya wewe kijana, sababu wewe ni mdogo, fanya wewe. Patumu na wazee, kijana fanya wewe.
Kwa hiyo akapewa baraka za wazee.
Akapata baraka za wazee zote, ndio akaingia madarakani yeye kama kijana mdogo miaka 35. 35 aliingia madarakani kama sikosei. 2022 mwaka jana. Sawa, haya. Nani huyu Thomas Sankara alikuwa na cheo gani?
Sankara, sikumbuki.
Hana cheo, ni kapteni jeshini huko. Tumeelewa? Haya. Fidel Castro alikuwa na cheo gani? Si msituni huko? Che Guevara alikuwa na cheo gani? Soko msituni, wanaharakati. Mapinduzi hayafanyi na watu wenye vyeo, wanafanya na mtu mwenye utashi, ujasiri wa kuongoza nchi.
Ndio.
Mwenye moyo huo.
Ndio.
Mwakilembe, wasalimie ndugu zako huko. Ninakushukuru bwana.
Nakushukuru pia bwana.
Haya haya.
Haya.